Nilikuja hapa mara ya kwanza nikamwona baba. Baba kuna kitu akanitamkia, lakini mimi kuna mahali kidogo nafanya kazi. Sasa juzi tulikuwa tunafanya interview. Nikamwambia Mungu nisaidie, maana bosi kidogo hajui Ufaransa, mimi kidogo Mungu amenipa kujua Kifaransa. Sasa bahati nzuri bosi mkuu akawa amekuja kutoka huko, akasema naomba muingie kwenye mtihani. Bosi akasema naomba nikae na, yani akae na mimi kwenye mtihani. Watu wakasema hapana, katika watu 100 huyu naomba mumweke pembeni, asikae na bosi. Bosi akanifuata akaniambia naomba tufanye mtihani tukiwa karibu na wewe. Nikamwambia sawa bosi. Mimi nikawa nafunika dakika kidogo, naona naangalia kidogo, Roho Mtakatifu akaniambia achia tu. Mimi nikajisikia tu kuandika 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 kuandika, nikawa namba moja kutoka, nikaenda nikampa, nikaishia, nikaenda kaka kidogo, nikaendelea yani nilipotoka nje nikawa nalia, nikamwambia Mungu, mbona mimi si lolote, mbona mimi si chochote, Mungu naomba nionekane hapo kwa kupitia ile madhabahu niliyokanyaga. Basi nimekaa kidogo, kumbe kuna mtu wanasaisha, wako wazungu wanasaisha. Wazungu kidogo akaniita akaniambia wow, 100 chini ya 100. Nikaenda chini. Wa pili akaja ambaye ni bosi. Bosi akapiga kelele, cha, cha, cha. Akaambia umepata 30. Na katika hao wote ndio tunatafuta kuwa boss. Sasa at least nimekuwa boss.
Wow.
Unajua nilisema kitu lakini sikujua kingekuwa chapchapu namna hii. Kwa sababu ni siku ngapi ile? Ile ni siku gani? Zimefika siku 12.
Hapana.
Leo ni tarehe ngapi?
Leo ni siku ya 9 toka
22. Ni siku ya 9.
yani toka ile siku nimekuja hapa. Leo ni siku ya 9. Yaani hata vitu
Things are happening. Siku ya 9.
vingine kwenye nani naandika hata sivijui. Nikamwambia baba, kutana navyo, maana tuko watu karibia 100 kwenye ile hall. Kutana nalo bosi amekuwa amepata 30, mimi nimepata 100. Sasa tukaambiwa atakayepata 100 ndio bosi. Nikajikuta oh, kumbe ni kama maskini ambacho sina lolote. Baba Mungu asikuache.
Amina. Mungu akutunze na akakuneemeshe, akakutangaze. Usiwe tu bosi mahali hapo, lakini katika maisha, katika hii Tanzania, wakisema hii kampuni ina matawi mengine, Mungu akakufanye bosi wa mabosi wa hayo matawi.
Yes.
In the name of Jesus.
Hallelujah. Amen.
Amen. Binti Ibrahim.
Malizia tu la mwisho. Sasa bosi leo amekuja ananiambia naomba nikupe hela kidogo alafu mimi unigeuze kuwa bosi. Ikabidi nimpigie mzungu, nikamwambia mzungu ongea naye. Mzungu akasema hapana. Akamuuliza neno moja kwa Kifaransa, unajua? Akasema najua bosi huyo ameni atakusaidia. Akasema turudie mtihani leo tena. Tukarudia muda saa 10, saa 9, 9 tukarudia mtihani. Mimi na yeye tena tukachaguliwa kama watu wanne. Mimi nikashika namba 1, yeye akarudi 20. Wakamwambia tunakuomba tu ukafagie chooni.
Anataka nafasi yako. Mungu aliyokupa.
Nikamwambia baba, akaniambia nikamwambia usiende chooni, acha nitakusaidia mimi. Akaniambia hapana. Yaani wakati naondoka nakuja huku nilikuwa natetemeka, namwambia Mungu, nimempigia kuzunguka. Baba Mungu asikuache. Baba Mungu asikuache baba. Baba Mungu asikupungukie baba.
Na mwingine tena atakayejaribu kutempa na nafasi yako atamfuata yule bosi alikoenda.
Chooni.
Hallelujah.